Leo tuko na baba mkwe, kwa hiyo nitakuwa na heshima kidogo. Naomba uambie Watanzania unajisikiaje kuwepo kwenye Story Story Tu.
Kwanza na furaha.
Sawa sawa. Hivi mimi na wewe tumeshawahi kuonana before au?
Ndo mara ya kwanza tunaonana.
Okay. Alafu kipindi kile huko WCB nilisikia kama unaishi maeneo ya Mbezi Beach.
Mbezi Beach makelele bwana, nimehama nipo Mbweni.
Sasa huko Mbweni umejenga au umepanga? Maana wasanii nyie bwana kwa kupanga. Eti kaka, umejenga au bado umepanga?
Ya nini kunichunguza naishi wapi?
Basi basi. Hata story haijaanza nimeshamvuruga. Konde Boy, Watanzania wote wanakujua kama msanii, lakini hawajui hata historia yako. Sasa naomba uambie hata ulizaliwa wapi.
Let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara, Tanzania, huko kijijini Chitohori.
Okay. Na ulikuwa na ndoto zipi?
Ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia.
Okay. Tofauti na kucheza boli ulikuwa una ndoto gani nyingine?
Niwe fundi wa kuigiza Kakanumba, Masanja Joti.
Sawa sawa. Lakini mziki ukakupenda zaidi. Na vipi ulivyofika Dar kabla ya kuingia WCB, maisha yako yalikuwaje?
Geto sikuwa na umeme wala kebo, jinsi moja t-shirt na yebo.
Okay. Unajua Harmonize, Watanzania wengi kiukweli tumekujua kupitia lebo ya WCB. Japo sasa hivi na wewe una lebo yako. Japo pengine unajua bila WCB pengine Konde Gang isingekuwepo. Sasa natamani uniambie mimi na Watanzania wote ni faida gani umezipata ukiwa WCB?
Nimejifunza mengi, mwanzo sikuyajua.
Sawa sawa. Na sababu za wewe kujitoa WCB zilikuwa ni zipi?
Sitosema hadharani, wengi wakayasikia.
Okay. Lakini mbona kama kule WCB wao wanaonekana wanarusha sana maneno kwako?
Kama siwezi kujibizana, ila mwenzenu nimeumbwa na subra.
Okay. Na ni vitu gani ambavyo wanakufanyia wewe haupendi kabisa?
Fitina za ndani ndani, mara hamu anavimba.
Hizo mbaya bwana.
Yani kukicha vijembe, dharau maneno, masimango.
Lakini mbona kwenye mainterview wao wanaonekana wako vizuri kabisa na wewe?
Binadamu wana wema, watakuchekeaga usoni ukiwapa kisogo na kusema.
Sasa wewe unawaambia nini?
Maneno majungu tupa chini, muziki utawale.
Okay.
Tena siku hizi hata simbi sana, acha washindane na Ibra.
Wewe usiwape mwanya. Wewe mwenyewe si unajua dawa ya moto ni nini?
Dawa ya moto ni moto.
Sasa au wewe unafikiri unavyopasua anga haiwaumi?
Inauma, ila tabidi wazoe.
Maana wao walijua utapotea.
Tena waambie mchanga hauzikwi, unaubadilisha makazi.
Jamani, mnamsikia Konde?
Kunja ukunjavyo mitatuswa, hizi juhudi so ndumba.
Wamesikia. Kwa hiyo unawaambia nini wanaotaka kushindana na Konde Boy?
Wanaotaka shindana na mimi hawapati hata sare.
Okay. Lakini kuna bibi anaitwa Zuchu. Yeye amekuja juzi tu kwenye game, lakini anapiga views kuliko mtu yoyote.
Hainishtui.
Haikustui vipi? Wakati una msanii wako Ibra, tangu ameanza mziki hajawahi kuingia kwenye trending. We unajua ulikosea wapi?
Kipi nilichokosea?
Lakini we si haikustui. Haina hata haja ya kukuambia ulipokosea. Lakini Konde Boy, unajua ukiwa msanii mkubwa automatically unaanza kupata haters. Sasa we unawaambia nini watu wasiokupenda au wanaokuchukia?
Wasonipenda kazi wanayo.
Okay. Na unawaambia nini wale haters ambao wametoka upande wa pili, wenyewe kazi yao ni kukuchamba tu?
Nye mafundi wa kuchamba, mnafanya kazi ya kanisa.
Mbali na hao sasa kuna zile peji za udaku ambazo sisi ndo tunatoatoa hizi taarifa taarifa, sijui kuna habari habari yako gani.
Jichunge na peji za udaku, yasemwayo ni ya uongo. Akina Mange Kimambi.
Lakini hawa wakikuchamba chamba si ndo wananogesha mtandao?
Insta napona pachungu.
Kumbe wakikuchamba huwa yanakufikia. Afu nimekumbuka Diamond naye kuna kawimbo alitoa kale bado sa kale kawimbo ni kama alikuchamba hivi.
Achambia tukane hatani uwe shasamee, mzazi ni mzazi.
Okay.
Tena mwambieni aloninyima mimi ndo kampa yeye.
Usilie sasa kaka, hizi ni story tu. We jamani, naomba kitambaa. Harmonize, hebu tumzungumzie kidogo huyu bibi anaitwa Kajala. Wengine wanamuita Mama Paula.
Mimi namwitaga mamio, yeye ananita dadio.
Sawa sawa. Na naona mzee wangu tangu tuanze kushuhudia mahusiano yako, huyu Kajala amekukamata.
I swear she make me go crazy, oh.
Kwa kweli, japo sijui hata unampendea nini, sijui ni sura,
Si sura tu bali shepu na tabia alivyobarikiwa. Shalamola amemuumba
shepu gani?
shepu Vera Sidika,
Sasa we ile shepu inakusaidia nini?
uzuri wa nyumba choo,
Aya. Ila kweli kingine unachompendea Kajala ni nini?
anapendeza hata bila vipodozi.
Hapo kwa kweli sipingani na wewe. Kwa sababu yule bibie kiukweli huwa yuko natural. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuseme yani Kajala ndio kama you are number one.
Yes, she's my number moja, wengine watangoja.
Makonde kakamatika. Lakini kwa kina Kajala huko ulivyoenda mzee wangu, vipi mazingira?
Kuna watoto wa Kario, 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 Kario.
Acha bwana. Hebu hilo tuliweke pembeni, tuongee kwanza mambo ambayo wanataka kuyasikia hawa. Nakumbuka Harmonize juzi kati mlienda Zanzibar. Lakini ghafla kuna changamoto fulani ilitokea mkarudi. Sasa nataka kujua safari ile ilikuwa ni kwamba tu mnaenda Zanzibar na kurudi au mlikuwa mmeplani kwenda wapi na wapi?
Adekaburu kwa Mandela,
Bwana bwana. Mmeshibana nyie.
hata kuchiti siwezi kabisa, yameniganda sumaku,
Usichiti wewe Konde Boy.
kwingine nishasema no,
Ila na yeye anaonekana hachiti kabisa yule.
ila mbona simu yake sasa hataki nijue password.
Hapo si ndo tunarudi kusema kwamba kuna namna unapigwa. Na Watanzania wanakuona tu mnavyogandana gandana, mnafuatana fuatana huku na huku, yani wanakuona kama zoba.
Hata wanite soba waseme
Kwa hiyo unataka kuniambia,
akumbali sichezeo, wasije kunimegea bwege.
lakini si haitokuwa mara yako ya kwanza kumegewa. Harmonize, kuna aka katoto kanaitwa Paula. Nafikiri unakajua vizuri.
Anika switi katamu mina kajua ua,
Hadi baba unajua kwamba katoto kako ni kaswiti. Makubwa. Lakini wewe kama baba unaweza ukaelezea katoto kako kapo vipi? Na umeionaje ile video ambayo yupo na Rayvanny?
hakika wamependeza.
Sasa mbona ukakimbilia kumshtaki Rayvanny polisi? Rayvanny pale amekosea nini? Upi? Ina maana wewe utafurahi Rayvanny akifungwa?
Nitaimba na kucheza,
Okay, kwa hiyo umefikia wapi kwenye hilo swala?
silali bado naso.
Unahaswa kumpeleka mwenzio jela. Yaani kuna kajoto fulani hivi hapa mzee wangu. Alafu Konde, kuna kale katoto ka Mona Lisa kale. Kenyewe sijui unakajua?
Kibichibichi kapaula wakajala masanja,
Ehe. Sasa kale nawezaje kudeti kale lakini asinikute kama ya Rayvanny?
wejichunge tu mwenyewe,
Kwa kweli inahitaji umakini. Kwa hiyo mzee wangu hapa kukuona tena hadi lini ili tuendelee na story story?
ukitaka tena tutaendelea.
Sawa sawa. Sasa hicho kizibao Konde Boy unataka ufanyie nini?
Nitinge moka na suti,
Kitakutosha. Sasa Konde Boy, miwani.
jioni nitairudisha.
Kaka, hiyo miwani hapana. Miwani mzee.